Kwa mtazamaji wangu ambaye anaweza akawa anaisikia hii sauti kwa mara ya kwanza, angependa kufahamu nazungumza na nani, anaishi wapi, kwa ufupi sana historia yako kidogo kama hutojali.
Asante. Asante sana baba. Hatua TV, asante sana.
Naam.
Kwa majina mimi naitwa Sifa Lalia, nikiwa hapa Umarekani,
State inaitwa huko Marekani, state inaitwa?
Nevada.
Okay. Ndio. Lakini
Mimi ni Mkongo, mimi ni Mkongo baba, mimi ni Mkongo.
Okay. Sawa. Faida ya mtazamaji wangu kama ulikuwa ufahamu, dada yetu, mama yetu Sifa Raheli. Nadhani nitakuwa sahihi nikisema Sifa Raheli, eh?
Lalia.
Sifa Nalia.
Lalia.
Lalia, okay. Kumradhi. Dada yetu Sifa Lalia. Mimi binafsi kwa mara ya kwanza nafahamiana naye ilikuwa kupitia King Paul TV.
Ndio.
Kwanza asante sana kwa King Paul TV popote walipo. Nilisikia sauti yake kwa mara ya kwanza akitoa maoni yake juu ya burudani yetu kwa ujumla. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ni dada ambaye anafuatilia vizuri tasnia ya muziki nchini Tanzania, lakini pia anafuatilia maisha ya mastaa wetu Afrika Mashariki. Sasa moja kati ya kitu ambacho alitoa maoni yake ilikuwa ni juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, namna ambavyo mambo mengi yamejitokeza hapa kati. Nafahamu kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii, unaweza kuwa umeshuhudia kwa kiwango kikubwa sana yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa nipo na dada yangu hapa Sifaralia ambaye yeye kwa upande wake alikuwa na maoni yake, lakini kabla sijampa nafasi ya kutoa maoni yake moja kwa moja, ningependa tufahamu kidogo burudani yako kubwa dada yangu ni nini hasa? Ni muziki kama ninavyohisi au kuna burudani nyingine mbali na muziki?
Asante sana Hatua TV. Kwa mimi binafsi, mimi ni mama wa Kiafrika ninayehusika, kuna shirika linaloitwa AWS.
Naam.
Mimi ni ona wa shirika hiyo.
Hongera sana.
Alafu inahusika na haki za wamama pamoja na watoto, kwani ni sauti ya mwanamke wa Kiafrika isikike
Okay.
katika jamii yetu. Sasa hivi Tanzania nimeiwekea maanani sana katika mziki na mambo yanayopita Tanzania.
Ndio.
Katika mziki nafuatiliaga sana na ninaipenda Tanzania.
Okay.
Sasa katika mziki kumetokea itilafu katika wasanii wetu, kumetokea itilafu, na ndo kwa maana jicho langu limepiga pale sana, na mpaka sasa hivi ndo unaongea na mimi.
Ndio. Ndio. Okay.
Kuna itilafu, nafikiri nitakuwa nasubiri uniulize au
Okay, hapana, hapana. Endelea. Nilitaka kidogo nikurejeshe nyuma. Umesema upo kwenye shirika lisilo la kiserikali ambalo ni
WS,
AWS. Long form yake labda kwa faida ya mtazamaji, kirefu cha hiyo.
African Women Solidarity.
Okay. Kwa ni shirika ambalo linahamasisha zaidi kuungana na kushikamana kwa wanawake wa Kiafrika. Hongera sana. Na umesema ni shirika ambalo liko chini yako mwenyewe, ina maana ni afonda wa hilo shirika.
Ndio, ndio, ndio.
Okay. Hongera sana. Ni kitu gani kilichokusukuma zaidi kutoa maoni yako juu ya hiki kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu?
Asante,
Nadhani sasa naenda kuelewa kwa nini ulikuwa mkali zaidi namna ambavyo Zuchu amekuwa akizalilika ama akiumizwa kwenye mitandao. Ni kitu gani hasa ulichokiona mama yangu? Karibu.
asante Hatua TV. Nilichokipata kwanza, uchungu wa kuzaa kwanza, Uchungu wa kuzaa mtoto na kumkuza. Hakuna mzazi anazaaga mtoto wake alafu akataka huko mbele yani asiwe mtu wa lazima.
Ndio.
Au asiwe mtu wa maana katika jamii.
Ndio.
Nafikiri kila mtu akizaa anategemea huyu mtoto wangu huko mbele atanisaidia, atasaidia pia jamii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ndio kwa maana unaona wazazi tunapeleka watoto shuleni. Sio kwa faida ya mzazi peke yake, ni kwa faida hata ya jamii. Kilichonigusa mimi, wasanii wa Tanzania,
Ndio.
hususani Diamond,
Naam.
amenigusisha sana mambo yake. Kulingana na penzi lake na Zuchu.
Naam.
Na Diamond anavyochezea watoto wa kike katika umaarufu wake. Tuna wasanii wengi duniani, ila sisi ni Waafrika. Tusiwe tunaigaiga mambo ya kuiga kwa wazungu. Utatupotezea hata na mila zetu. Na hatupashi kupoteza mila zetu na tamaduni zetu kama Waafrika. Mwafrika akizaa mtoto wake wa kike anaenda shule wala asiendi shule, akikua anatakiwa aolewe. Mtoto wa kiume wa Kiafrika akikua aende shule asiendi shule, anatakiwa aoe.
Aoe, naam.
Huo ni utamaduni wa Kiafrika, Afrika nzima. Wasanii wetu, na siwezi nikawalaumu wote. Nimehusika, nimeguswa na Diamond kama mtoto wetu ambaye anatufurahisha na burudani, ambaye jina lake sasa hivi liko ulimwenguni. Mambo anayoyafanya Tanzania sio sahihi. Diamond leo ni malaya mzinifu kupitia umaarufu wake Afrika. Tayari Diamond yuko nje ya mila yetu ya Kiafrika. Tukienda mila ya dini, sheria za dini, mwanaume ukikua utachagua katika wanawake, nampenda huyu na kanisa inajua, au msikiti, na unaenda kuhalalisha ndoa, unaoa mara moja. Kama Waislamu wenzetu, ukiwa na tamaa ndo pale tunaona mwanaume mmoja na wake wanne, watatu, wawili, huyo ana tamaa kubwa. Hatumlaumu huyo kwa sababu anafanya mambo official. Jamani, nimeoa mke wa pili, jamani, nimeoa mke wa tatu, jamani, nimeoa mke wa nne. Anaoa kabisa na anaweka ndani. Tofauti na Diamond jinsi anavyofanya nchi ya Tanzania pale kuchezea wanawake. Imetisha sana, inaumiza watu roho na imeniumiza pia na imetuumiza sisi ambao tuko huku kama wamama. Ndio Diamond anatakiwa amuoe Zuchu. Diamond amuoe Zuchu.
Okay.
Hata kama sheria kabisa, sijui sheria ya Tanzania, Mama Samia kama mwanamke mwenzetu, sijui yeye amelichukuliaje mchezo huu Diamond amemchezea Zuchu, sijui Mama Samia yeye kama kauchukuliaje, au sijui watendaji, sijui wa mwenyekiti mkoa, nani mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kwa Diamond sijui wamelionaje, wamelichukuliaje. Diamond anatakiwa amuoe nani? Zuchu. Usifanyie mwenzako ambalo wewe hauwezi ukafanyiwa. Au Diamond karogwa? Au amechukua mkataba kuzimu wa kutokuoa? Yote hayo tunajiuliza, kwa sababu Diamond ameshachezea wanawake wengi.
Diamond amechezea wanawake wengi. Kwanza pia yeye mwenyewe haheshimu hata mwili wake, kwa sababu mwili wake sasa hivi hauna thamani. Ina maana kila mwanamke akijipitisha kwa Diamond, umevaa tu sijui kimini, tayari Diamond anakuburuza. Kila inchi Diamond kuna mwanamke kama watatu kama 10 wameshamuona mwili wake. Sasa huo sio ustaarabu.
Okay.
Na katika mziki nafikiri mziki ni mashauri. Ni kama waimbaji, watu wanashauriwa katika mziki na nyimbo. Itakuwaje we mziki ushaurie wengine na we usishauriwe? Diamond anatakiwa muoe Zuchu.
Okay. Wapo ambao wanasema Zuchu akikubali ndoa ya Diamond Platnumz ni sawa na kukubali kuendelea kudhalilika milele, kwa sababu tabia ya kubadilisha wanawake ni kama iko kwenye damu ya Diamond Platnumz. Ina maana wengi wanasema achague moja, kuondoka kabisa katika maisha ya Diamond Platnumz na maisha mengine yaendelee, au akubali kuwa mke wa Diamond Platnumz na huku mume wake akiendelea kucheza na wanawake wengine. Hili kwako kama mama unalionaje? Huoni kama ni muda sahihi wa Zuchu kuachia ngazi ama kukubali kwamba no, yamenishinda, Diamond Platnumz endelea na maisha yako, au azidi kusimama hapo ili apate heshima kama mke?
Kwa mawazo yangu mimi naona waunge ndoa, aolewe na Diamond.
Okay.
Kwa sababu gani? Kwanza tena ni upande wa kumponesha Diamond katika huo ugonjwa wake wa umalaya na uzinifu. Mtu Muislamu, sijawahi kuona Muislamu mchafu anayejizalalisha mwenyewe na kuizalalisha dini yake ya Kiislamu kama Diamond. Diamond amewadharaulisha pia Waislamu, amewadhalalisha. Mimi mme wangu ni Muislamu. Diamond amezalalisha pia Waislamu. Hakuna Muislamu kama Diamond asiyoogopa dhambi. Hayupo. Tunaenda sasa. Amuoe Zuchu kulingana na alivyomtambisha Zuchu Tanzania, kuonesha watu wote kama Zuchu ndo yuko moyoni mwake. Amuoe.
Okay.
Mengine yatakuja baadaye, ila amuoe.
I say. Asante sana.
Ni kurogwa? Wewe unasemaje Hatua TV? Wewe unaonaje? Mbona wasanii wenzake wote wanawake?
Ehe.
Mbona wasanii wenzake wote wameoa? Kwa nini Diamond yeye asioe, kazi kuchezea wanawake? Tunaomba serikali ya Tanzania iingilie kati.
Sasa ni
Diamond kama hataki kuoa, amefanya mkataba kuzimu eti asioage. Basi aachie kuchezea watoto wa watu, abaki anacheza na majini yake.
Lakini mambo ya hisia ni mambo binafsi sana. Sidhani kama serikali inaweza ikampangia mtu afanye nini ama katika mambo ya hisia, kwa sababu kuoa ama kuolewa ni maamuzi ya mtu binafsi.